Mahindi haiko stable. Hapa wafanyabiashara wengi wanachukua yale mahindi, wanahodhi yale mahindi. Ikifika muda fulani ndio wanauza kwa bei ya juu. Mkulima yeye anachukuliwa yale mahindi kwa bei rahisi.
Okay.
Sisi tunategemea, tumefungua hii kiwanda ili tuwakomboe wakulima. Wakulima wanachukuliwa mahindi yao na matajiri, wanaweka ndani, wale watu wana hela nyingi, mahindi yanawekwa ndani. Kwa hiyo wale wakulima mahindi yao yalishasafishwa, sisi tunaanza kudili na matajiri. Kesho anatuuzia bei hii, kesho anatuuzia bei hii. Na soko ya unga inakuwa hatuwezi kuweza
Balance.
balance. Mpaka kufika hii mashine hapa ni dola 150,000. Mpaka kufungwa kufanya dola 150,000. Soko letu sisi tunategemea Mtwara, Lindi na huku kusini. Lakini soko imesimama kwa sababu ya watu hawajalipa korosho kule. Wanalalamika hamna hela ya korosho. Sisi mimi nimetoka juzi, nimeingia jana hapa kutoka Mtwara kwenda kufanya marketing. Baada ya kuona unga tumekusanya hapa hamna wateja. Nikajua wacha niende kule kwa sababu ukiingia ndani ya ngoma ndio utajua kwamba mchezo unakwendaje. Kwa hiyo nimekwenda kule nimekuta hali ni ngumu sana. Wananchi wanalalamika hakuna biashara kwa sababu ya watu hapa watu wanaelima wanawategemea watu wa kusini. Watu wa kusini hawalimi. Watu wa kusini kazi yao ni kulima korosho. Wakiuza korosho wao wanakuja kuchukua vitu vya Songea, kama kuna mahindi, kuna unga, kuna maharage, kuna nini, ili maisha yaendelee. Yaani uwezo wa hii mashine inasaga gunia 300 kwa masaa 24. Yeah. Ndio inatoa unga kiasi tani 19 na kilo 500. Tukisaga hiyo gunia 300 inatoa tani 19 na kilo 500 ya unga baada ya kutoka pumba na uchafu mwingine tofauti. Soko la hapa sisi tumeona kwamba inayumba yumba. Sasa hivi tumeshapeleka sambo wapi Kenya, wameshakubali unga wetu kwenye process ya mambo ya TFDA na mambo ya sheria ya serikali ili tuweze kuwapa kuwasambazia upande wa Kenya. Sisi tumewaajiri wafanyakazi sasa hivi tuko wafanyakazi 10 tumewaajiri na vibarua kama 20 wa kina mama, hasa hawa 20 kina mama kwa ajili ya kusafisha mahindi. Watanzania wengi sisi tunaacha vitu vya rutubisho tunawapa ng'ombe kama vile. Na ni hatari sana. Sisi tunakula makapi. Wanataka kitu nyeupe tu. Sasa nyeupe haina faida kwenye mwili. Lakini sasa sisi tunafanya biashara. Lakini nashauri watu wale dona. Hii unga inaweza kuuzwa nje, hata nje inaweza kuuzwa. Kama Ulaya wanakula ugali, tungeuza mpaka Ulaya kwa sababu inakidhi mahitaji ya kimataifa. Laini na ni mzuri kabisa. So umeona jamani? Hii kama unataka kutengeneza dona, kwanza unakoboa mahindi. Baada ya kukoboa mahindi ndio mbele inachanganyika dona na ile sembe ambayo inayo, kwa sababu dona saa nyingine unapokoboa ile pumba inakuwa na uchafu uchafu. Kwa hiyo inasafisha ile uchafu. Baada ya kusafisha ile uchafu ndio inaingizwa ile pumba safi mbele kule. Tofauti na mashine za kizamani. Mashine ya kizamani huwa inachanganya moja kwa moja, inaingiza, yani inasaga mahindi hapa, inatoa nani huku nini dona. Kama unataka kutengeneza dona, inapeleka kule, inakutana na sembe. Baada ya kukobolewa inavutwa na hii mashine, inaingiza hapa. Sisi tuna mashine 4 ya kusaga. Mashine ya kwanza inasaga hii, ya pili inasaga ile, ya tatu inasaga ile, ya nne inasaga ile. Yaani haisagwi na mashine moja, inasagwa na mashine 4 kutengeneza ile unga utoke safi. Mkiona hizi block hizo, unaona hizo block hizo? Hizi block kuna sefa ndani. Inasafisha zile mahindi. Ile ni unga. Yaani ikitoka hapa mahindi ikishasagwa, inaingiza kwenye sefa, inarudisha hapa. Inasafishwa tena kule, inaingizwa pale. Inasafishwa kule, inaingizwa pale mpaka inatoka unga. Yaani iwe unga safi. Na mkiona unga wangu mtaona ni unga tofauti na unga mwingine mlizozoea kuona.